Okay, Dokta, utanisahihisha kama nitakuwa siko sahihi, lakini mbali na wanataaluma wako na wanaharakati wako na tafiti zako, wewe pia umejipambanua kama mfuasi, not necessarily mwanachama, lakini mfuasi wa chama cha upinzani CHADEMA, si ndio?
Yes.
Na licha ya kwamba ni haki ya kila mtu kushabikia chama chochote au kuwa mfuasi wa chama chochote, lakini nilikuwa nataka kufahamu pengine kutoka kwako, kulikuwa na msukumo wowote labda binafsi au wa aina yoyote ile ambayo umekusukuma yani kushabikia au kujishajihisha na CHADEMA kwa mfano?
Aha. Kwanza cha kwanza kabisa ni vizuri kujua hapa Tanzania upinzani umeanza mwaka 92 na yani umerudi kwa sababu kulikuwa kuna upinzani kabla ya mwaka wa 65, na nafikiri toka mwaka 92 ukiangalia mpaka sasa hivi chama cha upinzani ambacho kimeweza kusimama ni CHADEMA. Yani at least kimekuwa consistent, kimekaa, unaweza ukasema Kimedumu, ehe, kuna saa kimepanda kimeshuka, lakini kimedumu, kwa sababu tunaona vyama vingi vilikuwepo vimepotea, havisikiki, unaona.
Kimedumu.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tuko critical kwa CCM, kwa kweli CHADEMA inaonekana ni nini?
Viable alternative.
Ni viable Alternative, ya. Inaonekana ni Mbadala unaoingia.
Mbadala unaoingia akilini.
Na Khalifa, mimi naamini kabisa ili tutoke kwenye hii situation ambayo naweza I'm sorry to use this word, lakini kwenye mzaa, kuna mzaa fulani, yani kuna kuchukuliana tu poa hapa nchini katika level tofauti tofauti, ngazi tofauti tofauti. Lazima tutengeneze siasa za ushindani ili mtu akiingia kwenye madaraka ajue mimi naweza nikatoka nikizembea. Hii ya kuendelea tu kubebana hivi, mtu anajua mimi nitabebwa na chama iwe nini iwe nini, ni kitu ambacho mimi hata leo CHADEMA ikiingia madarakani sintataka ikae kila siku forever.
Sawa sawa.
Kuwe kuna nini alternative, watu washindane washindane ili tuweze kujua kuwa usipo perform mwingine anafanya nini, anaweza. Kwa hiyo nafikiri tumefika wakati ambapo lazima tuwe na mibadala kwenye nchi na kila mtu anayeingia kwenye nafasi ya kiserikali ajue kuwa hapa niko kwa merit, nisipo perform nitatoka. Lakini kwa sasa hivi
Unauona wapi upinzani Tanzania miaka 10, 20 inayokuja?
Aha. Unakumbuka scenario? Tulifanya scenario na I don't know, yani sijui, lakini
Lakini unauona wapi? Yani
naona upinzani utaendelea kuimarika kwa sababu nafikiri ulipopita ni pagumu kuliko ulipo sasa hivi. Yeah, kwa sababu kama upinzani haukufa kabisa kipindi miaka mingapi imepita?
6 iliyopita, 7.
6 iliyopita, 7, nafikiri upinzani utaendelea tu kuimarika na hopefully siku moja utashika dola.
Wewe ni mmoja kati ya waumini au watu wanaoamini kwamba kama historia inavyotuonesha, historia ya vyama vya upinzani hapa Tanzania, kwa sababu tulikuwa na NCCR ikavuma, afu nafasi yake ikaja ikachukuliwa na CUF, tukawa na CUF ikatingisha kwa kiasi chake, nafasi yake ikaja ikachukuliwa na CHADEMA. Nao tumekuwa na CHADEMA hapa imetikisa kweli kweli 2015, 2010, hatuwezi kupuuza. Nao tuna chama kingine cha upinzani ACT-Wazalendo, na baadhi wanaamini kwamba historia inaweza kujirudia, kwamba nafasi ya CHADEMA inaweza ikachukuliwa na ACT. Wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini hivyo?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa sasa hivi, yani kwa context ya sasa hivi.
Na sasa hivi ndio.
Ehe, siwezi kusema kwa future kwa sababu kila chama kina mikakati yake. Na nafikiri ACT ina mikakati mingi mizuri. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu ile kazi ya CHADEMA iliyofanya ground ni kubwa. CHADEMA imekuwa na operation nyingi sana ambayo Zimeenda chini kabisa kwenye matawi. Ndio maana sasa hivi hamna mtu anaweza kusema CHADEMA ni chama cha mijini au cha sehemu fulani. Kiko sehemu yote zote, kiko vijijini, kiko ngazi zote. Na ukimsoma, unajua mimi sasa nikiongea hapa watu wanaweza wakasema kwa sababu labda ni mfuasi na vitu kama hivyo.
Ongea kama mtafiti ana ndio.
Ehe. Sasa lakini ukimsoma Dan Paget ambaye ni independent scholar kabisa, alikuwa University of Oxford, sasa hivi yuko Aberdeen nafikiri au Sussex, one of those.
Ndio.
Dan Paget ameandika sana kuhusiana na Chadema ilivyojijenga chini Mashinani.
CHADEMA mashinani.
Ehe, ameandika vizuri, ameandika kabisa kwa kufata research kabisa kila kitu, ameandika ilivyojijenga mashinani. Na pia kuna scholar mwingine anaitwa Jonathan Moss, naye ameandika. Kwa hiyo na Rachel McLennan.
Yes.
Ehe, Rachel McLennan, wote wameandika. Kwa hiyo zile kazi zao mtu akizisoma anaweza tu akawa objective kuangalia ni namna gani akapata picha gani.
Na kupata picha gani? Yaani kwa mfano ukisoma hao wote unapata picha gani?
Napata picha CHADEMA kiko very, yani institutional, wanasema party organization is very strong. Na ukiangalia kwa mfano kama kipindi ambacho hiki kilichopita cha utawala uliopita wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, vile vitu vilivyofanyika kwa CHADEMA, kisingekuwa na ile organizational strength ingekufa, kwa sababu viongozi wake wengi walikuwa wamekuwa arrested, walikuwa frozen, hawakuwa na pesa yoyote na nini, lakini on the ground chama kiliendelea kufanya nini? Kujiorganize. Walikuwa wanafanya kwenye mazishi, wakienda unaona wanafanya vile vitu, yani wali improvise anything ambacho kingewasaidia wao kuorganize na kuja pamoja at ground level. Walifanya nini? Walifanya, walikuwa wanatumia nguo zao kama wale madera ya wanawake, walikuwa wanatumia yani vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini
Lakini CHADEMA kwa mfano, kwa sababu kwa mfano kama tunataka kuwa logical, logic inatuambia kwamba ipo hatari ya CHADEMA, si ndio? I mean logically, kwa sababu tumeona historia imetufundisha. Lakini kwa mfano ukiambiwa utoe ushauri kama msomi, of course, kama mtafiti, kwamba labda ni makosa gani ambayo CHADEMA watapaswa kuyaepuka ili kuepusha historia kujirudia. Kwa mfano kama nafasi yao isichukuliwe na ACT-Wazalendo, wanadhani ni hatua gani ambazo CHADEMA kama chama wanapaswa kuzichukua au wanapaswa kuendelea nazo ili historia isijirudie kwamba nafasi yao pia ichukuliwe na ACT-Wazalendo?
Sawa sawa. Na ni kweli ulichosema, hamna kitu ambacho kinaweza ukasema labda ni malaika au ni nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo lazima wafanye. Kwanza waendelee kuchunga sana umoja wao, kwa sababu tunaona vyama vingi vimeanguka kwa sababu unakuta kuna mfarakano labda wa viongozi ndani, wa maslahi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo CHADEMA waendelee kufanya bidii sana kuwa pamoja. Unajua watu ni binadamu, viongozi ni binadamu, na unajua politicians ni watu ambao wana ego. Unajua eh? Politician ni watu ambao wana strong personalities. Kwa hiyo hata ile nguvu ya kuweza kuwaweka pamoja na kutofarakana, nafikiri ni kitu ambacho wanatakiwa waendelee kukipalilia kwa nguvu zote. Ni kama CCM. CCM unajua strength yao moja, wanajua kujinani huko ndani, kujiorganize ndani kwa ndani.
Kujiorganize.
Yani wanaweza wakawa unaona kabisa hapa watapasuka, lakini wakikama wanakuja wanajidhibiti sana ndani.
Udhibiti.
Kwa hiyo lazima iko kitu kifanye nini, watu wajidhibiti. Lakini kitu kikubwa sana kwenye chama ni chini huku ground. Kwa hiyo lazima wafanye ground nini, mobilization. Hata ACT-Wazalendo lazima kama wanataka kweli kuja kuchukua nafasi, kama na wenyewe wanataka kweli kuja kuwa the biggest party, lazima wafanye kazi nini chini.
Na hilo nitaka kukuuliza kwa sababu
Unajua kuna mimi niliandika paper inaitwa Andiko ya niliandika andiko na limekuwa published kwenye Party Politics.
andiko.
Hiyo ni journal kwenye ulimwengu wa kitaaluma ambayo inaheshimika sana duniani kwenye watu wanaosoma sayansi ya siasa, inaitwa Party Politics.
Siasa.
Niliandika party use of social media, nikaangalia CHADEMA inavyotumia social media na ACT inavyotumia nini social media.
Social
Sasa ile nilicompare na niliangalia TWITTER kwa undani, nikaangalia zile analytics nini, watu wangapi na vitu kama hivyo. Ukiona ACT inatumia TWITTER in a very organized manner. Yaani wao nafikiri wana strategy, ukiona wanavyofanya wanatumia kwa communication, kwa mobilization na vitu kama hivyo. Kitu ambacho niliona kwa CHADEMA, wanatumia TWITTER kwa communication, but it's not So much for mobilization.
Yani sio strategic.
So strategic, na ni mobilization yao yuko huko kwenye Ground.
Ground. Mashinani.
Iko huko kwenye ground. Kwa hiyo na niliangalia zile main accounts za vyama, acha watu wanaosema ni wafuasi, no, I'm not talking about them. Niliangalia zile main accounts za nini? Za vyama, official accounts. Na nikaangalia jinsi ambavyo nika trace kwa muda wa kipindi chote cha kama miaka 4 hivi, nikaangalia nikacompare watu wanavyotumia. Kwa hiyo na ukisoma, kwa sababu katika kuangalia ile kuandika ile paper kucompare, nilisoma vyama vingine na watu wengine wataalamu wa social media wanavyosema kuhusiana na social media na wataalamu wa vyama vya siasa wanavyoongelea kuhusiana na vyama. Na kwenye social media na siasa wanasema ukitumia vibaya inakuwa kama determinism, inaweza ikakudanganya. Unaona eh? Yaani social media inatakiwa iwe reflection au manifestation of what is being done on the ground, Lakini isiwe the yani isiwe iwe tu the result, yani kama manifestation, lakini isiwe the only thing.
Mashinani, ndio. Kwa hiyo kama nimekuelewa ni kwamba CHADEMA wako vizuri mashinani kwenye kuorganize mashinani, lakini kuna room ya kuimprove kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ACT wako vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna room ya kuimprove kule mashinani.
Kule Na hiyo na mashinani, na hiyo ni manifestation na reflection ya vitu kama resources, size of the party na vitu kama hivyo, unajua eh?
Lakini pale mwanzo nilikuuliza kuhusiana na unauona wapi upinzani, na hapa tunajadili ni chama kipi kinaweza kikachukua nafasi ya kwanza kama chama cha upinzani. Lakini of course kuna option ya tatu kwamba a possible merger, kwa sababu kwa mfano kama unataka kuiondoa CCM madarakani, kusema kweli, kwa sababu lazima tuwe wa kweli, itakuwa ni vigumu katika mazingira ambapo vyama viwili vya upinzani vinagawana kura, mshindi definitely atakuwa ni Chama cha Mapinduzi. So kwenye ile swali letu la kwanza, unauona wapi upinzani? Unadhani, do you foresee kitu kama kile kilichokuwepo 2015 Ukawa, pengine 2015 kati ya CHADEMA na ACT, or do you think that is also an option?
It's an option, lakini sasa mimi sijawa sana ndani nikajua mahusiano yao ya ndani, kwa sababu unajua saa ingine kwenye hii mitandao
No, sikuulizi kama ni kitu kinachowezekana, lakini
it will be good. Yaani naweza nikasema kama hivi vyama vya upinzani vingeweza kuwa na ajenda moja na vikaweza kuwa na utaratibu wa kuja pamoja, kwa sababu kama Ukawa, tunajua Ukawa ilitingisha 2000 na ngapi, 15. Unaona ilifanya nini? Ilitingisha. Kwa hiyo kitu ninachosema ni kwamba kama hivi vyama vitaweza kuja pamoja, kwa sababu ajenda ni kubadilisha nini dola, lakini kwa sasa hivi watagawana
Nayo kuungana, kwa mtazamo wako wewe kama msomi mwanazuoni, huoni hilo likitokea kwa siku za karibuni?
Kwa kweli sioni.